Tukale na kunywa mezani pako. Tunakusihi kwa Roho yako Mtakatifu Bwana, tufundishe neno lako ambalo ni uzima wetu, tukaelewe Bwana na tupate nafasi ya kuliishi, likawe msaada kwenye maisha yetu. Tunaomba usikivu Bwana sawa sawa na mapenzi yako. Fungua masikio yetu Bwana ya mwilini na rohoni. Tunatamani kusikia. Tunatamani kusikia Bwana. Usituache Mungu. Utukufu na heshima tunarudisha mbele zako, maana umeahidi kuwa pamoja nasi na wala hutatuacha. Pokea sifa na utukufu. Amen. Haleluya. Keti katika uwepo wa Bwana. Iliye hapana kutamka habari, lakini wewe waweza tufanya tayari. Neno lako tulijue tupe na roho yako, hayatakuwa ya bure ya maneno ya neno lako, neno lako tulijue tupe na roho yako, hayatakuwa ya bure ya maneno yako. Amen. Tunaendelea na kichwa cha somo ambacho tulianza nacho siku ya Ijumaa jioni, Morning Evening Glory. Na kichwa kile kilikuwa kinasema kwamba ni vizuri ukatambua asili ya nguvu zako, ukajua kwamba wewe ni nani, ili usitumie nguvu nyingi kupambana na vitu visivyoweza kukusaidia. Lakini in general unaweza ukaandika kwamba jitambue wewe ni nani. Jina la Bwana libarikiwe. Tuliangalia maandiko tukasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 19 mstari wa 15, ambapo tuliona kwamba mapepo yale yaliwaambia wale watu wa kule kwamba sisi Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, lakini nyinyi ni akina nani? Nyie ni akina nani? Mbona hatuwafahamu nyie? Lakini huyo Paulo sisi tunamjua. Nikakwambia kwamba katika ulimwengu wa roho, adui shetani anafahamu ya kwamba wewe ni nani, na Mungu anafahamu ya kwamba wewe ni nani. Hiyo inajulikana. Lakini mgogoro wa kufahamika kwa wanadamu ndipo ambapo unaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wameshindwa kutambua kwamba wao ni kina nani, na hata watu wengine wameshindwa kuwatambua ya kwamba wao ni kina nani. Na walipofika kwenye hilo eneo hapo, mgogoro ukatokea. Ila kwa neema ya Mungu naamini kwamba tutapoendelea kujifunza haya, kuna majibu ambayo tutayapata na yatatusaidia kutoka hapo tulipo. Mathayo 16:16, lakini nitasoma mstari ule wa 17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Ukiangalia kuanzia mstari ule wa 13, Mathayo 16, unaweza kuona Yesu anapita kwenye kipindi cha kuwauliza wanafunzi wake ya kwamba mimi ni nani.
Yesu anauliza mimi ni nani? Alipouliza mimi ni nani, tunaona majibu ambayo yalitoka pale. Wengine wakasema wewe ni Elia, wengine wakasema wewe ni Musa. Alafu Yesu akarudi akamwambia, nyinyi ni mimi, nyinyi mnasema mimi. Yesu alikuwa anafahamu yeye ni nani, na mbingu zilikuwa zinafahamu kwamba Yesu ni nani. Hata mapepo yalikuwa yanafahamu kwamba Yesu ni nani, ila mgogoro ulikuwa ni kwa watu wanamfahamu Yesu kama nani. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hapo, nikakwambia katika majibu ambayo Yesu anayatoa ndio msingi ambao nataka tukajifunze hapo. Yesu anamwambia Petro, hichi ambacho umekitamka si wewe umekisema, umefunuliwa na Bwana. Ndio ile siku ya Ijumaa nikasema kuna vitu ambavyo si rahisi wewe kuvielewa pasipo kufunuliwa, kupata neema ya Mungu. Si kitu rahisi sana. Na nikakupa mfano mdogo, nikakwambia kwamba kuna wakati unafika unaanza kujiuliza kwamba huyu mtu ninayemtazama imekuwaje amemuoa huyu dada, au imekuwaje huyu kaka amemuoa okay, au inakuwaje huyu dada amekubali kuolewa na huyu kaka. Si kuna maswali ya namna hiyo? Kuna maswali ya namna hiyo, si ndio? Katika hali ya kawaida ya kutazama kwa macho hauoni vigezo vinavyofanya huyo mtu kuwa na huyo mtu. Unanielewa vizuri? Katika hali ya kawaida hakuna vigezo, lakini kuna vigezo ambavyo huyo mtu ameviona. Ndivyo hivyo ambavyo tunaambiwa haviwezekani kuvitambua pasipo neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakusisitiza mambo haya kwamba kama tunataka kutembea kwa kuiona neema ya Mungu ni vizuri sana. Ni vizuri sana na tutafika. Lakini wanadamu wengi tunaamuliwa maisha yetu na matokeo badala ya kuamuliwa na maisha yetu na ule mwanzo. Tunaelewana? Maisha yetu yanaamuliwa na matokeo badala ya kuamuliwa na mwanzo. Umeelewa vizuri? Namaanisha nini? Wengi huwa tunakumbuka kwamba tumekosea au tumepatia tukiwa tayari tumekosea au tumepatia. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuharibu ndipo wengi tunakumbuka kwamba kile kitu tulikifanya kilikuwa sicho. Au baada ya kupatia hicho kitu ndio tunaanza kujisifia kwamba tulifanya vizuri. Kwa hiyo maisha ya Wakristo wengi tunacheza maisha ya pata potea. Tunaenda hatujui kitakachotokea mbele. Tunaenda hatujui tunaenda kwa namna gani. Tunasubiria matokeo ndipo tuseme kwamba huyu ni Mungu ambaye aliamua. Leo unaweza ukawa hujaoa, unaoa kwa akili zako, alafu unasubiria ndoa ikiharibika ndio useme kwamba huyu alikuwa si wangu au huyu alikuwa ni wangu. Leo unafanya biashara ni sawa, ni vizuri. Lakini baada ya kufanya ile biashara inapokuletea hasara ndipo unaanza kusema hii biashara haikuwa yangu. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Haleluya. Haleluya. Yesu anasema kutambua ya kwamba mimi ni nani. Petro, umepata neema ya Mungu. Na nikakwambia ni kweli kabisa, kuelewa namna ya maisha yako yalivyo ni neema ya Mungu. Pasipo neema ya Mungu utakwama. Na ndio maana Isaya 45:11, soma hapo. Anasema Bwana mtakatifu na muumba wako asema hivi, niulize habari za mambo yatakayokuja, habari za wana wangu, haya niagize. Isaya 45:11. Kwa nini anakuambia niulize sasa? Niulize sasa hivi. Niulize sasa hivi. Ili usiamuliwe na matokeo, amuliwa na huu mwanzo ambao unao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaeleweka watoto wa Mungu? Ninaeleweka? Usiamuliwe na matokeo. Angalia maisha yako yanaamuliwa na kitu gani? Ni matokeo ambayo ndiyo yanakuonyesha kwamba haukuwa na Mungu, au ni mwanzo ambao unakuonyesha kwamba uko na Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Lakini mimi ninachofurahi na kushangilia ni kwamba mwanzo wetu unaweza kututambulisha, kwa sababu tukiwa na Mungu katika mwanzo, haijalishi matokeo yatakuwa mabaya au yatakuwa mazuri, lakini tunachoamini ni kimoja, tuko na Mungu. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Bwana mtakatifu na muumba wako asema hivi, niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu. Nikakwambia ni vizuri kujua habari mwanzo ili zikusaidie kupambana na ukuta ambao uko mbele yako. Tunaelewana? Ni vizuri kufahamu mambo yako mwanzo ili kupambana na ukuta ambao utakuwa mbele yako. Kwa nini? Leo hii kama Mungu atazungumza na wewe kwamba mwanangu, nimekuagiza hii kazi unaoifanya ni ya kwako, hata kama utakutana na ugumu kwenye kazi, hautaiacha kwa sababu unajua ni Bwana kasema. Unanielewa vizuri? Kama leo hii umeomba na ndani yako iko amani inazungumza na wewe, inakwambia subiri. Hata kama kuna linalokuja mbele yako linakwambia harakisha kutoa maamuzi, hauwezi kutoa maamuzi. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna lugha ambayo Mungu amekusemesha inakutia nguvu kusonga mbele. Ndio maana Mungu anasema niulize. Ndio maana anakuambia niulize. Na utakapouliza atakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikawapa ushuhuda mdogo, nikakwambia kwamba niliamua kutumia akili zangu mimi. Akili zangu mimi niliamua kuzitumia kufanya maamuzi fulani. Nikakwambia nilipomaliza form 6 nilipata neema kwamba nilikuwa niende Makumira pale kusoma uchungaji mwaka 2010. Na nilishamuomba Mungu. Umeelewa? Nilishamuomba Mungu vizuri. Lakini mwishoni nikasema hapana. Ngoja tu. Nikaenda kule. Tumefika. Kama nilivyoambia nikasema kwamba kule mimi nilikuwa ninajua tunasifu na kuabudu. Tunasifu na kufanyaje? Na kuabudu. Lakini ghafla kumbe tunabeba madaftari tena tunaingia darasani kujifunza. Nikasema hapana, huku si pangu. Japo nilikuwa na taarifa mwanzo. Nikaondoka nikaenda nikasoma chuoni. Miaka mitatu, nimemaliza miaka mitatu, nimeenda kazini miaka miezi moja nusu hivi, lakini nikatoka kule nikarudi kule kule kwenye miaka mitano ya uchungaji. Nimefanya nini? Unanielewa vizuri? Maana yangu ni nini? Ukielewa ya kwamba Mungu anakupeleka sehemu fulani, hautatumia shortcut. Maana ukitumia shortcut haimaanishi kwamba umesolve tatizo, umeongeza tatizo. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo kuna watu ambao waliamua kujisaidia wenyewe kwa sababu wanajionea huruma, kwa sababu hawataki kuumia, kwa sababu hivyo vitu hawavipendi. Sikia nikwambie, hata kama hicho kitu haukipendi, lakini ni Bwana ameagiza kukifanya, kifanye tu, huwezi kukikimbia, utarudi pale pale. Na ndio maana anasema niulize, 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 niulize. Niulize habari za wana wangu. Alafu anachoniambia, anachotangaza kingine, anasema hivi, hayo mambo yako ni vigumu wanadamu kuyajua. Kwa hiyo kama ni vigumu wanadamu kuyajua, tegemea majibu ya tofauti kutoka kwa wanadamu. Watu wengi tunategemea majibu ya mambo ya kufanya kutoka kwa wanadamu. Wanadamu waliomjibu Yesu walimwambia wewe ni Elia. Wanadamu waliomjibu Yesu walimwambia wewe ni Musa. Yesu anaelewa kwamba yeye sio Musa. Lakini neema ya Mungu ndiyo iliyopita kwa Petro ikasema hapana, huyu si Musa, huyu si Elia, huyu ni mwana wa Mungu aliye hai. Kuna vitu unavifanya kwa sababu wanadamu wamekwambia, na hivyo vitu unakuta hauna furaha navyo. Ni lazima upate neema ya Mungu itakayokuambia kwamba hichi si cha kwako, cha kwako ni hichi hapa, simama nacho katika jina la Yesu. Watu wanatembea kwa namna hiyo. Watu wanatembea hawajielewi. Wanatembea kwenye upande wa Musa, kwenye upande wa Elia. Sasa ukitembea kwenye nafasi ya Musa na sio nafasi yako, kuna mambo hayaendi. Ukitembea kwenye nafasi ya Elia na nafasi sio yako, kuna mambo hayaendi. Kwa hiyo kila siku utakutana na ugumu.
Ukitembea kwenye nafasi ya Yesu, mambo lazima yataenda. Hata kama watakupeleka kwenye msalaba, maandiko anasema lazima ushinde hicho kifo na mauti. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Maana yangu ni nini? Ukisimama kwenye nafasi yako haimaanishi kwamba unakutana na ugumu. Ule ugumu, maandiko anasema lazima utaondoka ili kile alichoamuru Bwana kikaonekane. Ukitembea kwenye nafasi yako kama mfanya biashara, hata kama iko siku unasimama hakuna wateja, amini kupitia hiyo hiyo biashara Bwana atakujibu maombi yako, Bwana atakujibu haja zako. Ndicho ambacho kitu Mungu anakitaka. Watu wanaenda kwa pata potea. Mara leo kafanya biashara hii hapa, anasema hii biashara sio yangu. Mara leo amehamia kwenye hii hapa, hii hapa sio yangu. Kwa sababu gani? Anajibiwa na wanadamu kwamba sijui wewe ni Musa, sijui wewe ni Elia. Hajielewi yeye ni nani. Mungu anasema asubuhi ya leo, jifunze kujitambua mwenyewe ya kwamba wewe ni nani. Wewe ni nani, unafanya nini? Wewe ni nani, unafanya nini? Ndiko anaonyesha wazi. Watu wengi ambao wanaanza kujitambua ya kwamba wao ni akina nani, ni watu ambao lazima kuna vita mbele yao au vita vimekwisha kuamka kwao. Kama wewe una marafiki tu, una marafiki tu, una marafiki tu, hauna maadui, haujajitambua wewe ni nani. Tunaona vizuri? Kama wewe una marafiki tu, haujajitambua wewe ni nani. Kama wewe una maadui tu, haujajitambua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpendwa, pindi unapojitambua wewe ni nani, maandiko anasema kwamba katika ulimwengu wa roho mapepo yanajua. Mapepo yanajua. Mapepo yanajua. Na ndio maana hata Paulo wakati anaendelea kuhubiri Injili, yako mapepo ambayo yalisimama yakamshuhudia kwamba ni mtumishi wa Mungu. Unanielewa vizuri? Yaliposhuhudia kwamba ni mtumishi wa Mungu, maandiko yanatuambia kwamba safari ya Paulo ilikuwa ni mtelezo, ilijaa maadui, ilijaa maadui wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yangu ni nini? Unapojitambua wewe ni nani na kusimama katika nafasi yako, lazima wasimame maadui wa kutosha. Haujamchokoza mtu, lakini unafika eneo lako la kazi, unashangaa jirani yako ambaye unafanya naye kazi anakuchukia. Kwa nini? Hivi kuna mtu anamchukia maskini? Kuna mtu anamchukia maskini? Yeah? Kuna mtu anamchukia maskini? Yeah? Lakini hamna watu wenye wivu kama tajiri kama maskini. Kwa nini? Kuna mtu anamchukia aliyeko chini yake. Kuna mtu anamchukia aliyeko chini yake. Anamchukia nani? Aliye juu. Aliye juu. Ukitambua ya kwamba wewe ni nani, ulimwengu wa roho wote una taarifa. Kwa hiyo lazima aweke chuki juu yako, apambane na wewe. Na ndio maana unaona vita vimeibuka kazini, kwa sababu kule wanajua wewe ni nani. Na ndio maana vita vimeibuka kwenye biashara yako. Kwa nini? Kwa sababu wanajua wewe ni nani. Alipo Roho wa Bwana yote yanawezekana. Katika biashara yako kama umesimama na Bwana, lazima taarifa zinatembea kule kwamba hii biashara si ya kupambana nayo kawaida. Haleluya. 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 Wapendwa, kwani hapa chuki zinaanzaga wapi? Anayeshika maiki sana, anayejua kuimba vizuri, anaonekana anaringa. Uongo kweli wapendwa? Uongo kweli wapendwa? Wanatambua, wanatambua, si ndivyo? Lakini hicho wanachokitambua, nikupe siri, hawatambui mwanzo, wametambua matokeo. Mwanzo uliutambua wewe mwenyewe. Unanielewa vizuri? Mwanzo uliitambua wewe mwenyewe. Mwanzo ulijua kwamba mimi naweza kuimba. Mwanzo ulijua kwamba mimi naweza kuhubiri. Yamkini safari yako ya kuanza kuimba au safari yako ya kuanza kuhubiri haikuwa rahisi. Kuna ambao siku hiyo ndo imekuwa siku ya kwanza kupewa maiki na ikawa siku ya kwanza kuendelea kukamata maiki. Unanielewa vizuri?
Nilikupa mfano mdogo. Nikasema mateso ambayo nilipitia kipindi ambacho kijana wa watu mdogo nimempokea Kristo. Nimempokea Kristo vizuri, na ndani yangu ninaona moto wa kuhubiri. Nikakwambia nalijifungia mpaka chumbani. Ninaanza kujipa mazoezi ya kuanza kuigiza sauti kama Mwakasege. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ndani ya chumbani natambua kwamba nina uwezo wa kuhubiri. Natoka nje, naenda fellowship, hata nafasi ya kuhubiri hakuna. Nikakwambia kwamba nafasi nilizokuwa nazipata ni kwenye ukwata ukwata kule. Unapata nafasi. Na nikakueleza jinsi ukwata mahubiri yalivyo mazuri. Unaangalia ni nani amekunyima ndazi, unamhubiri madhabahuni. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Ilikuwa si safari ndogo. Wakati mwingine unajiuliza, huyu mtu anioni? Mbona ananinyima? Mbona ndani yangu ninaona kwamba ninaweza kufanya hichi kitu? Unanielewa vizuri? Tumeenda namna hiyo, tumeenda namna hiyo. Siku Mungu ananipa nafasi ya kuhubiri, mimi sikuweza kuamini macho yangu. Unanielewa? Nikasimama, nikahubiri. Na ndivyo hivyo hivyo ikaendelea kufanyaje? Kuhubiri. Kwa hiyo wengi wakaona matokeo ya kuhubiri kwangu, hawajajua taabu niliyoipata katika kusubiri kuhubiri kwangu. Na wengi wamekutambua au wanaweza wakakutambua wanadamu kwa wanadamu baada ya matokeo ya kufanya kitu fulani, lakini kule mwanzo wamesimamaje na Mungu? Kuna watu ambao wameshindwa kusimama na Bwana kuanzia mwanzo. Kwenye matokeo ndiko ambako wanajutia. Mpendwa, asubuhi ya leo natamani tumuone Bwana kuanzia huu mwanzo tulio nao, tumuone Bwana ili watu wakayaone matokeo, na hayo matokeo yawe chanya ya kututia nguvu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakusisitiza tena mpendwa, lazima, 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 lazima. Na Mungu anasema, nimekufundisha kwa habari ya hasira. Nikakwambia hivi, ukiona wewe ni mtu ambaye maisha yako yanaamuliwa na matokeo, jua kuna namna ambavyo shetani amefunga vitu kwako. Ukiona wewe ni mtu ambaye unaamuliwa na matokeo, kuna vitu vimefungwa kwako. Mungu hajakuumba wewe wa kuambiwa na matokeo, yani matokeo yakupe majibu. Hapana. Mungu anatamani kuanzia mwanzo uwe na majibu, ndio maana anasema niulize. Sasa ukijua kwamba kule nilichokifanya kilikuwa si cha kwangu, ukiona matokeo ndo yanakuamulia alafu unajuta, maandiko anasema waziwazi huyo mtu amefungwa fahamu. Ukiona leo umefanya maamuzi alafu baada ya maamuzi ndio unasema ningejua ningeenda kanisani kusali, hichi kitu kisingekuwa. Jua kwamba hayo maamuzi yako yalifungwa. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa katika jina la Yesu? Tunaelewana wapendwa katika jina la Yesu? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nimekuambia kwamba unaposimama kwenye nafasi yako, unaposimama katika kujitambua wewe ni nani, vidole vinavyoelekezwa kwako visikuvunje moyo. Simama na Bwana. Unapotambua ya kwamba wewe ni nani na umesimama katika nafasi yako, maneno yasiingie kwako, kwa sababu wewe unayafahamu wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wapendwa? Kuna watu wameishia katikati kwa sababu ya maneno ya watu wengine. Kuna watu wameishia katikati kwa sababu ya mawazo ya watu wengine. Kuna watu wameishia katikati kwa sababu maamuzi hawakuchukua wao. Sikiliza nikwambie, lazima ujifunze kuchukua maamuzi peke yako, kusimama peke yako, kumtazama Bwana peke yako, maana unalolifanya hajasema mwanadamu, bali amesema Mungu. Yesu anamwambia Petro, hili unaloliona si wewe ambaye umelipata peke yako, umefunuliwa na Roho wa Bwana aliye hai. Roho wa Bwana ndiye ambaye amekufunulia. Roho wa Bwana ndiye ambaye amekupa taarifa. Roho wa Bwana ndiye ambaye amesema na wewe. Unaanza kujiuliza ndani yako, sasa mimi kama Roho wa Bwana ndiye anayetoa taarifa ya vitu vya kufanya, mimi nitatambuaje kwamba hichi ninachokifanya ni cha Bwana amenipa? Wangapi wanadhani hilo ndo swali? Kwamba Yesu anamwambia Petro kwamba kutambua ya kwamba mimi ni nani, ni mwana wa Mungu, si ndivyo? Ni mwana wa nani? Wa Mungu. Ni Roho wa Mungu amefanyaje? Amekufunulia haya, si ndivyo?
Na kama sisi kutambua nafasi zetu ya kwamba sisi ni kina nani, ni Roho wa Mungu anatufunulia. Je, nitatambua namna gani kwamba mimi hichi ninachokifanya ni cha Bwana? Si ndio swali lililoko ndani yetu? Si ndio swali lililoko ndani yetu? Si ndio swali lililoko ndani yetu? Hichi ninachokifanya, Roho wa Bwana ndiye ambaye anafunulia watu mambo, kwa sababu ya rohoni yanatambulika kwa namna ya rohoni. Tunaelewana? Kama ya rohoni yanatambulika kwa namna ya rohoni, nitajuaje ya kwamba hichi ninachokifanya Bwana ndicho ambacho amekiachilia kwangu? Lazima utambue maeneo kadha ambayo Roho Mtakatifu anashuhudia kwa mwanadamu ni habari za kwenda kwa namna gani. Lazima utambue hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona shetani anapiga masikio ya watu wasisikie, jua kwamba huo unaweza ukawa ni mlango wa Mungu anaotumia kusema na wewe kwa habari ya mambo yako. Ukiona shetani anaziba macho usione, jua kwamba huo ni mlango wa wewe kupokea vitu vya kujua unaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana wapendwa? Lazima ifike sehemu tutambue kwamba sisi ni kina nani. Lazima ifike sehemu kila tunachokifanya tukifanye kwa sababu tuko na Bwana, tukifanye kwa sababu kina uhakika, na tukifanye kwa sababu tunategemea yaliyo matokeo mazuri katika jina la Yesu. Lazima tufanye kwa namna hiyo. Ziko njia nyingi sana, na ninaona kwamba sintaweza kuzimention zote kwa sababu muda umekimbia sana. Kesho tutaendelea nayo, lakini njia ambayo nataka nikwambie leo, utakapoelewa kwamba hichi kitu ni Bwana anasema na mimi, ni njia ya kusikia. Na kusikia nini? Kusikia neno la Bwana ambalo linatumwa kwako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linalosikizishwa kwenye masikio yako linakuambia kwamba mwanangu, fanya hichi, mwanangu, hichi ndicho cha kufanya. Hilo neno lishike na likusaidie. Na neno la Bwana asubuhi ya leo linasema hivi: tambua wewe ni nani, na ufikapo kwenye sehemu yako, iwe ya biashara, iwe kazini, unakaa pale unasema ni neno la Bwana ambalo limenitia nguvu ya kwamba nikisimama na Bwana siku ya leo nitamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupe neema. Siku ya kesho tuangalie maeneo hayo kadhaa ambayo yatakutambulisha ya kwamba hiyo nafasi ambayo umekalia ni ya kwako ama si ya kwako, kabla hujaangalia matokeo ya kuumia alafu ukalia. Ningejua tunatamani sentensi nyingi zipotee katika jina la Yesu. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna gumu lolote usilo liwe? Utazama,
Tazama, wewe ni Bwana
ye
Mungu wa wote wenye mwili.
wote
Je, kuna neno gumu lolote
usilo
usiloliweza?
utazama,
Tazama, wewe ni Bwana
Mungu
Mungu wa wote wenye mwili.
je,
Je, kuna neno gumu lolote
usilo
usiloliweza?
oje kuna
Je, kuna neno, kuna neno,
Maneno haya mwambie, e Bwana Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo umezungumza nami niweze kujitambua ya kwamba mimi ni nani. E Bwana, yamkini maisha yangu yamekuwa yanaamuliwa na matokeo. Nimecheza pata potea, nimefanya mambo pasipo kujua umenipa ruhusa au hujanipa ruhusa, lakini baada ya matokeo ndipo nimegundua. Asante Yesu, maana siku ya leo unanifundisha kufanya mambo nikiwa na uhakika wa matokeo. Unanipa neema ya kutambua hili ninalolifanya umenipa wewe au nimejipa mwenyewe. E Yesu, kwa mkono wako ninaomba unisaidie. Fungua macho yangu ili nione lile ambalo umelikusudia nikalifanye na nilifanye kwa utukufu wa jina lako. E Yesu, fungua masikio yangu ili nisikie lile ambalo umelikusudia nikalitende, nami nikalitende kwa utukufu wa jina lako. Nimekuja mbele zako asubuhi ya leo, ninaomba e Bwana, yale ambayo nitayafanya kwa siku hii ya leo, kwa siku hii ya leo, katika juma hili zima, yakawe ni mambo ambayo ratiba yake inatoka kwako, ili Mungu inapofika mwisho wa wiki nisije nikaamua mambo kwa matokeo. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nimekuja mbele zako, ninatamani kuanza na wewe, ninatamani kutembea na wewe, unisamulie yale ambayo nitayafanya katika juma hili. Mwambie Mungu akupe mwongozo ili utakayoyafanya usije ukayatambua baadaye ya kwamba yalikuwa mabaya au yalikuwa mazuri kwa kutumia sentensi nyingi. Una nafasi ya kuomba neema ya Mungu itembee na wewe kukuamulia kile ambacho unatakiwa ukakifanye katika jina la Yesu. Baba, mkono wako ulio na nguvu, mkono wako ulio na nguvu, wewe ambaye unatusisitiza tutambue mapema kile tunachokifanya, maana kama tutakifanya kwa neema yako, e Bwana, matokeo yatakuwa ni sahihi, yatatusaidia. Lakini tukitumia akili zetu, Mungu, tutakuwa na majuto. Tunakataa majuto katikati ya kazi zetu, tunakataa majuto katikati ya biashara zetu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba neema yako iwe pamoja nasi Bwana. Tupe kutambua nini cha kufanya katika siku hii ya leo. Tupe kutambua nini cha kufanya katika juma hili zuri ambalo umetupa, katika siku hizi 5 za kufanya kazi ambazo umetupa e Bwana. Tunaomba tupe neema ya kujua tunafanya nini. Usituache Mungu, usituache tukaibikia matumaini yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu peke yako unayetuongoza vema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe Mungu sadaka ya makofi kwa ajili ya neno zuri ambalo linatuelekeza kujitambua. Amen. Nikuombe uchukue sadaka yako, utaleta sadaka yako hapo na kisha utasogea hapa mbele kwa ajili ya kuiombea siku ya leo na maisha mazima ya siku ya leo. Utaweka sadaka yako hapo mbele na kisha utasogea huku mbele kwa ajili ya maombi ya siku ya leo. Praise, karibu mtuongoze kwa wimbo.
Mtumishi wa Mungu, Mungu amemtumia kwa ajili ya kupitisha neno lake kwa ajili ya kujitambua. Ninaamini kila mmoja umesikiliza, umechukua sehemu yako na umeona ni wapi ambapo ulikuwa haujitambui. Na kama mtu ulikuwa hujajitambua, ulikuwa unafanya mambo pasipo uhakika, lakini sasa kwa sababu umesikia neno la Mungu likikuelekeza ili wewe uweze kujitambua, hebu chukua hatua hiyo, uende mbele za Bwana, umwambie Mungu, kwa sababu nimejitambua. Ukitamkia baraka kazi zako unazozifanya, tamkia baraka siku ya leo, tamkia baraka kila kitu chako, kinenee maneno mazuri, na we mwenyewe jinenee maneno mazuri ili aweze kuumbika kwako, ili kila unachokifanya kifanywe na mtu ambaye anajitambua. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu, Mungu unayeweza, asante kwa ajili ya upendeleo wa ajabu ambao Mungu wa neema umetupa siri yako juu ya kujitambua na kutambua ya kwamba nguvu zetu zipo katika kujitambua. Asante kwa ajili ya haya ambayo Mungu wa mbingu na nchi umeyanena kwetu kupitia kinywa cha mtumishi wako. Nasi Mungu tunayapokea, tunayachukua yawe yetu, ili akapate kutuongoza, ili akapate kutujengea na kututengenezea ujasiri, ili akapate kutuondolea hofu na mashaka ambayo yalikuwa yametutawala. Tulikuwa tukishindwa kufanya mambo kwa uhakika, lakini kupitia neno lako mfalme wa amani, dakika hii na sekunde hii na saa hii ya sasa Bwana, tunakwenda kwa kujiamini kwenye kazi zetu ambazo Mungu wa mbingu na nchi tunakwenda kuzifanya, maana tunaamini ya kwamba kila tutakachokwenda kukifanya kitakwenda kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami naitabiria sekunde ya siku ya leo, kila sekunde isipite bure katikati ya maisha yetu. Kila dakika ikawe ni dakika ya neema, kila lisaa likawe ni lisaa la mafanikio, siku nzima ya leo ikawe ni siku nzima ya mafanikio, kwa jinsi ambavyo Mungu wa mbingu na nchi umekuwa pamoja nasi tangu tarehe 1 mwezi wa 4 hata sasa ni mwisho wa mwezi. Mungu wa neema, mwisho wetu huu wa mwezi ukawe ni mwisho mwema, ukawe ni mwisho wa baraka, jemedari wa majemedari, ili kila tulichokifanya kwa mwezi mzima wa 4 huu, mfalme wa amani, hitimisho la siku ya leo tukazione baraka, tukauone uweza, tukauone ulinzi wako mfalme wa amani ukitutetea na kutupigania kila tunapokwenda. Uso wako uende nasi, e Mungu wa neema, utisho wako uende nasi, malaika zako watangulie mbele yetu wakitutegulia kila mitego, na Roho Mtakatifu uwe upande wetu ukitutetea na kutupigania. Moto wako wa kimbingu ukatuzingire kila tunakopita, ili adui asipate nafasi, katika jina la Yesu. Miongoni mwetu Mungu wa mbingu na nchi, pengine yuko mtu ambaye ni dhaifu katika mwili wake. Roho Mtakatifu, ninakusihi ukaguse viungo vya kila mmoja, ukavitie nguvu, ukaviimarishe vilivyo na udhaifu katika mwili, ukaviponye kwa namna ya ajabu. Damu yako inenayo mema ikanene mema kwa ajili ya kila mmoja. Bwana Yesu, kile ambacho ulikuwa umekiandaa kwa ajili ya kila mmoja kwa siku ya leo, ukapata kumpatia mtoto wako, maana kila mmoja amesogea madhabahuni pako, ana haja yake. E Bwana, usimwache hata mmoja, usimpite hata mmoja. E mfalme wa amani, mtetee na kumpigania kwa namna ya ajabu, ili kila mahali anapokanyaga akanyage mahali palipo na mafanikio. Kila mahali anaposhika, mfalme wa amani, ashike kitu kinachoweza kumfanikisha kwa namna ya ajabu, maana umetupa mamlaka ya kuweza kukanyaga nyoka na nge. Pengine wako nyoka ambao Mungu wa mbingu na nchi walikuwa wametegeshwa barabarani ili tunapopita wakapata kutung'ata na kudhuru maisha yetu, lakini kwa sababu umetupa mamlaka tutakwenda kwa ushindi tukikanyaga, maana tunajitambua ya kwamba tunazo nguvu kutoka kwako. Umetupa kumiliki, nasi Mungu tunatambua ya kwamba sisi ni washindi na sisi ni wamiliki kwa kila mahali tutakapopita. E mfalme wa amani. Baba, watoto wako wamekutolea sadaka, ziko hapa madhabahuni. Sadaka hizi Baba zinene madhabahuni pako. Sadaka hizi mfalme wa amani ziimbe mahitaji ya watoto wako madhabahuni pako. Nawe Mungu ukapate kusikia kilio cha kila mmoja, Ukapate kumjibu sawasawa na uhitaji wake. Bariki sadaka hizi e Bwana, zikapate kutenda kazi shambani mwako, na zaidi ya yote baraka hizi Bwana zikateremka kutoka mbinguni pako, zikamiminike kwa watoto wako, ili wasije wakasikia kupungukiwa wala kujuta e Bwana. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.